Hajajiunga wewe jamani, nakuomba binti urudi tena kusoma darasani, sijajua umeandika nini hapa chini. Fungua kamera tukuamini. Okay, hata wewe unaweza ukafungua miguu yako watu wakuamini. Tap tap screen, tap tap screen. Help Allah anasema tangazo, tangazo liko hivi. Tukutane UN karibu na Mlimani City. Msiende kokote, Mlimani City jamani, karibu na Mlimani City utakutana na wenzako. Safari UN. Una kitambulisho chako, pita barabarani kwa mabavu mwenyewe kwa kujiachia. Haya matangazo bila kikomo, matangazo ya amani. Ukiulizwa unatoka wapi, sema mimi natoka kazini, naenda zangu nyumbani. Acha kusema unaenda kwenye maandamano. Endapo mmetokea kwenye barabara kubwa, mmewekewa kizuizi, basi kaeni hapo hapo hata siku mbili. Mwisho wa siku tutaachiwa na safari ya kwenda kumtoa Mama Samia itakuwepo. Huyu anasema unajisumbua, siwezi nikasoma meseji yako mpaka mwisho. Umeandika nembo ya Allah, kumbe akili yako mgando. UN tushaanza kuwa wengi, tuzidi kusogea. Hii inatoka kwa Ledrick FX Mwanza Nyerere Road. Asante. Huyu H3 anasema nakupenda mama mkwe, nakupenda pia. Kwani huna mume? Kutwa upo online. Nipo na mume na mtoto wangu, wewe nilokuzaa shetani usiokuwa na adabu. Haya, Advance katumia makopa, asante sana. Ngoja nikutie block Juma, angalau una jina la babu yangu. Tap tap screen, share live jamani, watu wasogee. Tap tap kwa sana, tap tap kwa sana. Mbona babu yangu jamani, ubongo wake mzuri, wewe ubongo umeutoa wapi? Tangazo UN Joe. Huyu anasema tangazo UN join and asti mama, kazi nzuri, asante sana. Mbona jamani, au siweki hata nini jamani, hata vile vinini vinakshi nakshi. Eti host umelala? Hosti.
Nilikuachia maiki kidogo maana nimepita matatani. Endelea.
Okay. Aya, huyu naye anasema acha uchochozi na maziwa yake kama mitungi ya gesi. Una rangi mbili kama Big G. Ha, huyu hapa UN ni makombolelo baada hapa UN ni makombolelo baadaye saa 2 usiku tutaomboleza ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki Oktoba 29. Asante, ila mama mkwe, tukikomboa nchi tutafungua redio uwe unatangaza. Asante Gen Z kwa upendo wenu. Mama mkwe, tunakupenda, ni kazi nzuri jamani. Hizi sifa kwanza tuziweke pembeni, tuziweke pembeni, tukomboe nchi, tukomboe nchi ndugu zangu. Nakupenda mama mkwe, Mungu akulinde. Asante sana. Huyu anasema bills ni bills. Jamani, nikikosea kwenye Kiingereza mtanisamehe. Lo. Bills ni nyingi ila zinapitika, tutokeni jamani. Ni watoe hofu kwamba hakuna maaskari wanazuia watu wala wanajeshi. Pita na kitambulisho chako, jieleze vizuri, utapita. Acha presha, unaenda kuikomboa nchi yako. Taratibu jamani, taratibu ndio mwendo, acha kukimbia. Save nguvu zako, kwa sababu maandamano haya bila ya kikomo. Tunaongelea UN, tupige filimbi kuwashtua wenzetu. Asante sana Abingo jamani, filimbi wenye filimbi jamani, sio za kuitia ndege zile. Piga filimbi, mwenzako atajua huyu yuko hapa, ongozana naye. Ukimwona mtu mwelewi usimfuate, usiende ukapigwa roba huko. UN jamani, ndio mwelekeo wa Dar es Salaam. UN, UN, UN karibu na Mlimani City. Tap tap jamani, tap tap, wala hakuna hata maelezo, unapita tu na kitambulisho. Huyu kutoka Nance, Nance, Nance mwenyewe. Mpo wapi? Tupo UN. Wapi sasa hapo? Mimi mke wangu amejifungua mtoto wa kiume, jina nimempa Nuruvazi. Okay, asante sana, imeisha hiyo. Jamani, mimi nimetokea hapo Ubungo Darajani, barabara ni muongo wewe, acha uongo. Tap tap screen, acheni comment ambazo za kuwavunja watu moyo. Watu wanatoka, watu ni sisi, watu mimi na wewe. Mimi niko Ikulu, nishamtoa mama, labda mama yako mzazi umekosa pa kumpeleka. Acha uongo wako. Tap tap tena, ngoja nikutie block, wewe hauna faida katika dunia hii. Okay, ukicomment vibaya nitakutia block. Ukicomment vibaya nitakutia block, sio block, block.
Block hiyo muda tu.
Okay, tutap tap screen, watu wanashuka. Safari UN. Narudia tena, epuka live za kuhamasisha uende Ikulu, epuka live za kuhamasisha uende Mnazi Mmoja, utapotea, utapotea. Nasema safari iwe UN. Umetoka Chamazi, umetokea wapi? Safari UN, kwa sababu maandamano bila kikomo. Nenda mdogo mdogo, kunywa maji yako, relax, taratibu utafika. Tukitoka kwa wingi jamani, hata siku mbili hatumalizi. Huyu anasema UN wingi unazidi kuongezeka. Asante Redrick FX, comment hizi ndo ninazozitaka. Mama mkwe, nipo moderator, nisafishe wewe, hatukuamini animo we animo yupi? Amina, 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 hapana, moderator agewi kila mtu. Huyu anasema hapa Riverside kuna haka kasoko kimekaa hapa, tukifanyaje jamani? Tukachukue machungwa. Kimara mambo moto kutoka kwa Missiar anasema Kimara mambo moto jamani, usiseme Kimara bwana, sema Gaza. Parkit hunioni nipandishe, upandishe ufanye nini jamani? Kama una taarifa muhimu andika hapa, nitakupandisha. Usipande hapa ukazugazuga hapa kama uko msibani. Huku Chamazi tumepigwa block na mapolisi, tufanyeje? Kusanyaneni hapo hapo kwa mapolisi, kaeni hapo hapo chini. Kama una kitabu soma, kama una mziki fungua, rusha mauno hayo. Mama mkwe tupo UN, asante sana, iko ndo tunachokitaka kukisikia. Mama mkwe, kama pesa maji tutume. Utume wapi wewe? Jitu ulisema toka Ijumaa jamani, ulisema Ijumaa nikakuona kimya. Nini kuna kiandika? Mama mkwe Loveness yuko wapi? Yupo kwa mama yake mzazi, kwani mimi ndo nimemleta duniani? Ni mimi Joshua. Okay, asante Joshua, twende peke yetu kwa raha zetu. Asante sana jamani, asante kukumbuka maneno ya bwana Habil. Tusimwangushe bwana Habil, twende kwa pamoja UN. UN ndo sehemu ya kukutana. Njoeni pole pole, tukeshe UN. Asante jamani, hakikisha uko UN, huyo unayekukaa naye fanya kama dada yako, fanya kama kaka yako, sio tena mnaanza mikumbatio ya usiku usiku baada ya maandamano watu wakaanza kutema mate. Jamani, hapana, utamzaa kitoto chenye lana. Tukipata ukombozi, vimimba vitakaribishwa. Huyu anasema sweet Fifi, tusichoke jamani. Asante jamani, bila ya kuchoka, bila ya kuchoka. Naombeni kupata update za Habil jamani. Wa nini unataka ukafunge naye ndoa? Emkakomboe nchi binti. Mnaozidi kuja UN, msisahau mabango kutoka kwa Medrick FC FX. Mbona mnamshusha kwa sababu ya kufunga mic?
Mama mkwe, mama mkwe.
Arusha, naam.
Huyu Joshua yuko Mwanza, huyu anatupa update za Mwanza, yuko field ametoka kabisa. Kwa hiyo msimshushe huyu.
Mimi sijamshusha, sijui nani kamshusha.
Yuko wapi? Request tena Joshua. Msishushe. Kuna watu nawapandisha hapa na wajua kabisa wako on field na waliongea Mwanza. Msiwashushe.
Mimi nilivyokuwa bize kuongea hapa nitaweza hata kumshusha mtu.
Joshua, Joshua, Joshua request tena. Joshua yuko Mwanza. Joshua, tupe update za Mwanza.
Ase Patrick,
Joshua, oya,
nimetoka Ilemela kama umeona kuna baadhi ya picha zimetumwa pia. Ilemela watu wako wengi sana wanashuka tauni na nipo nazunguka sasa hivi naelekea Pasiansi na nikitoka Pasiansi pia naelekea Nyegezi na nikitoka Nyegezi pia nitaelekea Kapeli Point.
ndio.
Kwa hiyo watu ni wengi na watu wanapata morali kama ukiwaona wamebeba mabango, mabango ni mengi sana na bahati mbaya ni kwamba kila nikijaribu kupanda hapo inakuwa ngumu sana na mnanishusha bana, kama mnifahamu, lakini sio mbaya, najua mapambano yanaendelea.
Usijali, usijali, usijali.
Kwa hiyo update ndio hizo, tunapambana huku.
Tunakubali watu wa Mwanza, sisi tunawaheshimu sana. Kama una video Joshua, nitumie direct DM, tuendelee kuziposti watu waone, wahamasike, watoke, kwa sababu kuna watu wengine hawaelewi nini kinaendelea. Watu wa Mwanza jamani, wametoka muda mrefu sana, wengine washakutana na wanajeshi na wameweka stop hapo, hawatoki, hawaendi popote. Nasikia maeneo yote huko Pasiansi, sijui wapi, watu wanakutana Nyerere Square. Watu wa Mwanza tunawakubali sana. Mama mkwe, endelea. Mwenye update andika chini na mkoa wako. Mama mkwe, endelea. Yes, mama mkwe sijui amekimbia hapa, kwa hiyo tunaendelea kukumbushana jamani, tunatoa update. Ah, upo? Okay, endelea.
Okay. Jamani tu tap tap, tu tap tap. Sijui naongea sauti ya kati au ya juu.
Kutoka kwa Ben 10 wa Bongo, sasa wa Kenya tuko nyuma yenu. Freedom of Tanzania. Asante sana Mkenya ndugu yetu. Huyu anauliza Mwanza kweli wametoka? Ya, wametoka. Huyu anasema Mwanza respect. Tap tap jamani. Arusha njoo, Samunge wa mjini kati njoo, nenda Clock Tower. Mwanza moto, helikopta imepita nyumbani, mama yangu amenipigia, mimi nipo road. Okay, helikopta jamani zetu hizo tumezinunua kwa pesa zetu. Arusha njoo, Samunge wa mjini kati njoo, nenda Clock Tower. Okay, tumeni basi hizi comment zingine mna nini bwana? Ah. Haya, ngoja sasa niweke tangazo. Jamani, jamani, ngoja niongee sauti ya pili ya kawaida hii. Mtoke na vitambulisho, barabara kubwa. Haona kizuizi chochote. Ukitoka na kitambulisho unapita. Kama hauna utapita njia za ndani ndani, baadaye utajitokeza sehemu kubwa. Endapo mmewekewa lock njiani, hapo hapo ndio safari inakaa. Mkishajazana, mmejazana, safari inaanzia hapo. Sio tu umewekewa hapo tulia unarudi, no. Yaani hiyo tulia hapo wanakupima upepo wako vipi. Kwa hiyo unakaa hapo hapo. Kama mmezuia 10 watakuja 20. Mkizuia 20 watakuja 50. Baada ya 50 mnajikuta 100. Hakuna gurupu hilo lishakamilika. Safari inaelekea kule tulipoambizana. Haya, okay. Tunakuja tena, tunaendelea. Help Allah anasema kabisa mama. Jamani, hakikisheni kila mmoja ana VPN katika simu yake. VPN. Hawa watu washaanza kuminya mitandao. VPN, kuna update yoyote jamani? Andika comment hapa chini. Arusha njoo Samunge. Okay, imeisha hiyo. Huyu anasema Arusha Clock Tower na Mianzini. Jamani, msiende wapi? Sorry. Msiende Ikulu kwa sasa, msiende Mnazi Mmoja. Msiende Ikulu, msiende Mnazi Mmoja. Yoyote utakayekutana naye anakupotosha. Yoyote ukikuta live yake anakupotosha. Ikulu tutaenda, lakini dakika zingine kabisa. Yaani kila kitu kishakaa sawa, ndio tunaenda kule kuangalia jengo letu. Kwa sasa hivi ni Mlimani City. UN ipo karibu na Mlimani City. Kuna jengo kubwa. Ukifika pale utakutana na mwenzako. Una kengele nini? Kengele, filimbi, piga, mwenzako atakusikia. Okay. Jamani, vitambulisho, kitambulisho cha aina yoyote usikisahau. Kutoka kwa Sasta anasema Mbeya njoeni Mwanjelwa. Jamani, watu wa Mbeya mnaitwa Mwanjelwa, Mwanjelwa. Da, twende wapi? Huyu sijui yuko wapi, ya Rabbi subhana. Dar es Salaam tukutane UN. UN ipo karibu na Mlimani City. UN ipo karibu na Mlimani City. Sogea karibu, utakutana na mwenzako. Hakikisha umepita barabara kubwa, una kitambulisho. Kama una leseni, una nini, chote kinafanya kazi. Na hii yote jamani ni mihemko tu, itafika hatua vyote vinakanseliwa, watu tunaingia kama kawaida, kwa sababu maandamano haya ya amani sio ya kuchoma vitu. Hakikisha mlinde mwenzako, usiharibu kitu cha aina yoyote. Tunaharibu vitu vyetu wenyewe. Tushatoa hiyo, imeisha, haijirudii. Tutoke tukasafishe damu ya ndugu zetu. Huyu anasema tupo Kinyerezi, twende wapi? Kinyerezi jamani, twende UN karibu na Mlimani City. Twende UN. Najua Kinyerezi iko Dar es Salaam, karibu na Mlimani City. Beba kitambulisho chako. Huyu anasema Mwanza wametisha kabisa. Tunaongeka UN hapa, njoeni kwa wingi, bila haraka, bila kikomo, tunakesha. Kutoka kwa Hassan Kitengo. Hassan Kitengo anasema tukaribie karibu na UN. Watu washafika UN, amani ipo, askari apigi mtu hata kofi. Jamani, wale tumewaajili, hiyo ndo kazi yao. Miaka 60 hakuna kazi waliofanya Tanzania. Mwaka huu 2025 ndio tumewapa kazi ya maana. Kwa hiyo waacheni watulinde, wajilinde, walinde wanavyoviwahusu, sisi tutoke kwa wingi. Huku anasema Mbeya tayari, Mbeya tayari tumeanza kukusanyika, njoeni Mwanjelwa jamani, kutoka kwa nani? Kutoka kwa SAS TV. Endeni kwanza, ngoja nipumzike.
Naendelea kuwakumbusha jamani, maeneo mbalimbali, sehemu ambazo mmekubaliana msogee. Watu wa Dar es Salaam wote shukeni UN. Watu wa Dar es Salaam wote, lengo kuu ni UN.
Uwe Kinyerezi, uwe Chanika, uwe Tandika, uwe Kariakoo, uwe Ilala, Magomeni, Manzese, uwe Kawe, uwe Msasani, Moroko, Makumbusho, kokote, Bunju, Mwenge, sogea, uwe Madale, uwe Kigamboni, uwe Mbagala, uwe Chamazi, wote sogeni UN. Hamna kwenda Mnazi Mmoja, tunawakumbusha. Mnazi Mmoja mnaenda kutolewa sadaka. Hamna kwenda Mnazi Mmoja. Pointi yetu ya kwanza tunaenda UN. UN iko wapi? Mlimani City. Kuna jengo kubwa kabisa pale la PSSF Tower. Lile jengo ni jengo kubwa sana la rangi ya blue, vioo vyake ni vya blue. Ni jengo kubwa ambalo ukifika tu unalitambua. Pale ndo starting point yetu. Tembea ukiwa na kitambulisho chako, kwa sababu mtaani huko unaulizwa kitambulisho. Beba power bank. Maandamano sio ya siku moja, tunatoka siku nyingi. Watu wanasema sisikiki. Maliki haunisikii?
Unasikika wewe, atakuwa kiziwi.
Makomboleo,
Kiziwi asikusikia.
we tafuta VPN, tafuta VPN. Kama unisikii tafuta VPN. Jamani, naanza kupandisha watu, mpande, mna akili timamu, mtupe update za sehemu ambazo mpo. Nawaambia kama mtu ambaye haupo on field usipande, usirequest, cancel request yako. Naanza kupandisha watu. Arusha mmetoka, mmeambiwa sogeni Clock Tower. Watu wa Mianzini sijui wapi, sogeni Clock Tower. Mwanza Nyerere Square. Mwanza yani wametuwakilisha vizuri. Mwanza tayari wako barabarani. Dar es Salaam watu wako barabarani. Sawa eh? Tupeni update za sehemu nyingine. Mkipanda juu.
Mbona umefunga mic vipi? Umepaliwa?
Yeah, sijafunga maiki, sijui nimefungiwa. Jamani, tap tap hapo chini. Child of God. Child of God, napandisha watu jamani. Mkipanda juu unaongea ndani ya dakika chache, dakika 2 tu unatupa update ya nini kinaendelea. Masuala ya kupanda juu unaanza kulalamika lalamika, hatutaki. Utakula block. Hatutaki malalamiko. Unapanda juu, tupe update. Huna update, kaa chini. JPMTZ hauko field, eh? Shuka chini, kaa hapa. Tunatoka tap tap guys, mlioko hapo chini mtap tap, mlioko hapo chini mtap tap. Huyu tunatoka, mmempaisha au?
Huyo kapaishwa na Mungu.
Ah, amepaa mwenyewe. Nishasema hapa juu hamna kulalamika. Usije kulalamika hapa juu. Freedom Fighter, washa mic dakika 2 tupe update. Usije kulalamika hapa juu. Freedom Fighter.
Sasa kwambia wadada hawa.
Paola. Pero
Hawa wadada hawa. Ngoja nimjibu Tegeta.
Freedom Fighter.
Tegeta jamani, tushasema Tegeta, Miogopande, Safari UN. Nenda mdogo mdogo, hata kama usipofika leo, taratibu. Grupu lako watu 10, 20, taratibu mdogo mdogo. Kitambulisho chako cha aina yoyote unacho, pita barabara kubwa, jiachie. Wale wazuri wale wapo kama kumbikumbi tu, sawa. Wale wetu hawazuri wale, makosa ya mwanzo wanatamani kuyafuta, ndo hawawezi. Kwa hiyo wazuru mtu huyu anasema Tabora tukutane hapa. Ndugu zangu mnaniangusha Wanyamwezi wenzangu.
Asani, Asani Kitengele. Asani Kitengele, washa mic kama upo active una.
Naam, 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 naam.
Yes, yes, twende kazi Asani. Raia zima mic.
Bana, mi nipo
Morogoro tunakutana Msamvu jamani, Msamvu. Watu wa Morogoro mbona wazembe nyewe, wapo nani Waluguru? Msamvu.
I say Waruguru mwanangu Waruguru wanatuangusha sana.
Asani twende kazi.
Mi nipo huku toka juzi kwa sababu nimetokea Morogoro kule, toka nimetoka kule hakuna amsha amsha yani ya kusema kwamba kuna watu wanataka kufanya hichi kitu. Kwa nimekimbia kule, nipo Dar es Salaam na hapa saizi ninavyokuambia nipo UN hapa tayari nimeshafika muda mrefu sana. Namba inazidi kuongezeka. Kwa hiyo yani tujaribu kuhamasisha watu waendelee kutembea yani, kwa sababu hapa ni bila kikomo. Umeelewa? Bila kikomo, tupo hapa mpaka kieleweke. Kwa hiyo hata kama mtu anaona ni umbali, lakini atembee tu kwa utaratibu, anywe maji, jua kweli linawaka, lakini atembee tu taratibu, afike hapa, lazima lazima kieleweke. Kwa hiyo mimi niko hapa muda mrefu sana.
Asani tunashukuru sana. Utakuwa unapanda kutupa update za UN hapo moja kwa moja. Jamani, mnasikia watu wako UN tayari. Msiwe na haraka. Maandamano haya ni non-stop. Kwa hiyo tutasubiri wenzetu pale, tutakesha pale.
Tagi liwe kubwa, wanaotoka Mbutu, wanaotoka Chanika, wanaotoka Gongo la Mboto, Kinyerezi, wote wafike. Wanaotoka Bunju, Kibaha, Mbezi, wote wafike pale, ndo tunaondoka jamani. Hasani, tunashukuru sana, respect. Watu tayari wamefika jamani, watu tayari wamefika. Yeah. Okay, mzee wa hoja, karibu. Dada Juno sijui anaandika nini hapa jamani. Mzee wa hoja,
Jamani, hili tangazo limekuja hapa, akaunti itashushwa. Tunaombeni mtap tap kwanza. Tap tap tuma makopa, tap tap tuma makopa, tap tap hadi litangazo litoke. Huyu anasema Tabora tukutane Kiota. Kiota hapa. Jamani, watu wa Tabora tukutane Kiota. Tap tap tuma makopa, tap tap tuma makopa.
ukipanda juu jamani, washa mic tuende kwenye point. Update. Tunataka update. Malalamiko hatutaki. Grace, washa mic. No name. Twende kazi. No name, washa mic. Msafirisheni huyu tupandishe wengine. Ukipanda juu jamani, panda na akili timamu. Tushasema. Au nyewe mmetoka wapi? Mbona hatuwaelewi? Pandeni juu, mna akili timamu, nyoosha maelezo, tupe update. Hamna kulalamika. Hili swala ni la Watanzania wote. Maswala ya malalamiko hatutaki.
Habari jamani.
Kaka, twende kazi kaka. Safi safi.
Maliki piga chini.
Naulizia jamani, kwa wale wa Dar tupo wapi jamani? Mbezi kimya, naomba location kwa ambao wapo Dar wana taarifa wa Dar.
Sasa location da jamani, si tumetangaza UN kila siku. UN, nenda UN Mlimani City, lile jengo refu kabisa la PSSF Tower.
Pale UN walishabadilisha, wakina dada Maria walishabadilisha, lakini ndio
Achana na Maria
Wewe nani?
maana nikasema kama kuna sehemu
wewe, watu washachukua hela. Achana na Maria babu, tunaenda UN Mlimani City.
Wewe mwacha habari zako. Mbona jana live za jana wewe ukuwepo wewe?
Niletee habari hizo.
Wote tunaongea UN. Wewe vipi?
Achana na hayo mambo bro, achana na hayo mambo.
sasa ukinilalamikia, kwani mnakaa hapa nipo kwenye live yenu kila siku, naambiaje sikuwepo? Kama siku, kwani kuuliza ni ujinga? Wewe vipi?
Okay, wewe kama upo kwenye live yetu jana hujasikia hapa mpaka tumekaa mpaka saa 8 za usiku. Wewe umetumwa nini?
Mama mkwe unapoteza energy. Juliana Chua, washa mic. Watu kama hao akishuka na huko chini tandika block.
Huyo kutoa block hapa hapa juu. Wewe upo kwenye live yetu unaongea ujinga ujinga hapa.
Juliana Chua, washa mic. Twende kwenye point. Una report, unatupa update ya ulipo, tupate update. Huyo delini naye Fatuma Hilali, washa mic. Juliana huyo mshusheni. Fatuma Hilali, washa mic. Nameless, Nameless, Kendrick Kendo. Yaani kuna watu tunawapandisha hapo ndo wale wale wanaongea kila muda. Nyinyi wengine sijui mkipanda mnafanya nini? Fatuma Hilali.
Dingi dingi, si tuko chuo cha sanaa hapa, chuo cha sanaa Shekilango hapa tunaingia kwa sababu wameziba barabara, lengo letu katokee pale pale yani.
Yes, mwanangu Kendrick Kendo, lazima kazi ikamilike.
Shekilango, Shekilango hapo.
Lazima kazi ikamilike mwanangu. Lazima mtokee UN. Kuna watu tayari wako pale UN na wanatupa update hapa.
Hapo Shekilango kuingia chuo cha sanaa hapa.
Yeah, sure. Tokezeni, mkitokeza chocho, mkiingia barabarani UN tuwakute. UN wakute pale. Pale hawapigi mtu aisee, hawafanyi chochote kwa sababu dunia nzima inawaangalia. Nakubali mwanangu Kendrick yuko on field, nakubali sana. Nameless, washa mic.
Patrisi, Patrisi, nikiwa nimekaa kwa kutulia, nitarudi hapa, niko kwenye bodaboda hapa najivuta naekea na kucheki nikiwa nimetulia basi.
Hamna noma Kendrick Kendo. Kendrick Kendo. Wanetu hao mwanangu wako field.
Nikiwa nimetulia na kucheki hapa.
Wanetu wako field.
Ila imekaa blaza, ndio imeenda hiyo, haipingwi.
Nameless. Ah, hiyo ishaenda, hiyo ishaenda wanangu. Hii tunatoboa. Malcolm, Malcolm washa mic, tupe update.
Ya. Update, update, update. Mama mko anafanya kazi nzuri sana, mama mko anafanya kazi nzuri sana.
Yes.
Alafu na kitu chengine nitaka niseme hapo, jamani, watu wakipanda juu wengine hawaelewi, jamani, waambieni vizuri, kwa sababu unajua sisi Watanzania wengine hawatumii TikTok. Kwa hiyo utakuta mwingine ameambiwa leo washa TikTok, ingia kwa Patrice au ingia live hapo, utamkuta mama mkwe. Kwa hiyo anataka kujua update zinaendeleaje. Kwa hiyo kifupi, mtu akipanda, jaribuni kidogo kuwa mnamwelekeza, kwa sababu unajua tu namba ziko juu nyingi sana hapo. Kwa hiyo tuwe na subira katika kazi yetu hii. Mimi niko huku nawafuatilieni toka muda mrefu sana, nawafuatilieni kazi nzuri sana Patrice na mama mkwe hapo na Sheila mnaifanya kazi, naona kidogo huku mtaani kama imekuwa ni redio.
Yaani mtu achoki kusikiliza kabisa masikioni. Kwa hiyo tujitahidi sana tuendelee kuwapa elimu na watu wazidi kuelewa. Kikubwa nitawaambieni jamani, acheni live za janja nini? Patrice unahitaji
Janjawidi.
ya acheni kusikiliza jamani live za Janjaweed. Live za Janjaweed inamaanisha kwamba jamani, hizo live za Janjaweed ni za CCM. Kiufupi ni kwamba tujitahidi tujivute kwa wingi sana sana sana, tujivute kwa wingi, tukutane pale UN. Na kama mlikuwa mlijui, naomba uzime mic wewe uliyepanda.
Unaanza. Umenipandisha kiango kweli.
Panda sasa sasa.
Hebu mshusheni.
Eh, Wamasai.
Okay, yani ni kwamba jamani, watu ambao mnanisikiliza, acheni kusikiliza live za Janjaweed. Kiukweli jamani, mtapotoshwa na mtaenda kupotea kama mara ya kwanza. Kikubwa hawa watu ambao wanachokitaka ni watu warudi katika malumbano au migongano ile ya mara ya kwanza, watu wachome wafanye nini huko mjini sasa hivi mapema kufanya nini? Tukutane hapa makao makuu ya UN. Tukikutana makao makuu ya UN, kila kitu kitakaa sawa. Tutakutana hapa, tutaambiana nini cha kukifanya, kwa sababu hatuna haraka sana na kwenda kuichukua nchi yetu, na shida ni vizuri tu kwamba tuna mpango wa kuiparalyze serikali. Kama tuna mpango wa kuiparalyze serikali, kwa hiyo tuwe na subira. Hii sio jambo dogo kama mnavyofikiria, kama wanavyosema wao. Tutoke direct tuende moja kwa moja Ikulu. Hilo ni swala ambalo haliwezekani kwa siku moja. Cha msingi ni kupeana update. Jamani, watu wote kuanzia Kibaha huko Mbezi, naombeni wote tusogee maeneo ya Mlima City. Watu ambao mko ndani ndani huko Mgoba, sogeeni maeneo ya Mlima City. Sasa hivi pamechangamka, yani sasa hivi pamechangamka kweli huku mtaani, yani pamechangamka. Alafu na watu ambao mnatokea Madale, Kibaoni huko Tegeta na watu mnatokea Bunju, wote kusanyikeni jamani, sogeeni Mlimani City. Mlimani City namba yetu ikishakuwa nyingi kubwa, nafikiri kwamba tutafanya kitu cha maana sana. Tutatoka kwa wingi wetu wote, tutaelekea bandarini. Kwa hiyo mtu anayeko shaulini kwenda Ikulu ni muongo, achaneni nao. Mimi ninachotaka kuambieni kitu kimoja, huku mtaani huko fresh kichizi. Jamani, ukipanda tu update za mkoani, ukipanda juu tu update za mkoani. Mimi huku niko chini naendelea kufuatilia nini kinachoelekea, lakini nimeweka headphone zangu masikioni nasikiliza vizuri kabisa. Mama mkwe ananikosha. Mama mkwe unakosha watu huku mtaani, sio mimi peke yangu. Nafikiri huku mtaani ukipita unaweza ukasema ni redio fulani, kumbe ni mama mkwe na Patrice, sauti zinagonga. Simsikii dada Sheila akiongea chochote, lakini anyway, kiufupi mimi naweza nikasema kwamba tumefika na tumetimiza. Yaani tumefika tulipotaka na tumetimiza pia vile vile. Alafu new generation no fear. Yaani hicho ndo aelewe hilo. New generation no fear. Leo nafikiri na niko na PFD, sisi tunaendelea kufanyaje, kuendelea kupiga luti luti zetu mtaani, lakini nafikiri kwamba mambo yatakaa sawa. Wanasema na umeme umekatwa, msijali, msijali. Cha msingi mnachotakiwa kukifanya jamani, kabla ya sehemu zingine umeme hamjakatiwa, hebu jamani, hakikisheni mnachotakiwa kukifanya ni mnakuwa na vifaa ambavyo vitawasaidia nyinyi simu zenu kuwa na chaji, kwa sababu mnakumbuka wengine mna ndugu wako sehemu tofauti tofauti, ni lazima simu ni kitu cha muhimu sana kuwa na chaji. Kama hivyo huna kifaa ambacho unaweza kikahifadhi chaji alafu na kisha ukachaji simu yako kidogo, hebu jaribu kujifikiria nini utakachokifanya, kwa sababu leo ndio kama hivi, hatujui kesho itakuwaje. Kwa hiyo kikubwa zaidi, serikali imeshashauriwa na UN na toka lini? Toka nafikiri toka juzi UN ilitoa tamko lake kwamba serikali isifanye jambo lolote. Kwa hiyo uoga acheni, ukikaa ndani labda ndio watakufuatani huko huko, lakini kwa nyinyi ambao mko nje, kiukweli tokeni, elekeeni mfike maeneo ya UN. Mimi niko na PFD, tunaendelea kidogo kupiga luti mtaani, tunapiga luti mtaani. Nafikiri baadaye kidogo mama mkwe, ili uweze kuona naye unakuwa na maji pembeni. Nilimsikia nani yule jamaa anasema mama mkwe kutumia la maji. Anaweza akakutumia vile vile. Mama mkwe jamani, nikataka nikwambie mama mkwe chukua. Mama mkwe alikataa hela ya maji. Patrice, mama mkwe vipi, ameshiba nini?
Tumeni kopa za kutosha, tuko wengi, tuko 1200. Tukituma kopa wengi na mkatuma zawadi kama hivyo anavyofanya Jamila hivyo, mnafanya live inakuwa active. Tuma zawadi kidogo kwa hosti, tuma kopa kopa za kutosha, tap tap ili live ikae active. Hicho kilinki hicho mpaka kipotee. Tuma kopa mpaka linki ipotee hiyo. Sawa, tuma kopa mpaka linki ipotee. Emana, thank you. Mambo kama hayo jamani, ndio yanafanya account inakuwa active, inaonekana sio robots ambao.
Malcolm, tunashukuru sana, unaweza ukashuka hapo, utatupa, yes, utaendelea kutupa update za endeleaje.
Alafu na kitu chengine.
Ya, ngoja niendelee kupandisha watu, mtupe update za mtaani.
Mbona kashuka sasa?
Kuna
Jamani, jamani, tunasisitiza jamani, toeni vibango vyenu, wale walioandika kwenye nani, kwenye maboksi, bebeni, vitieni kwenye mabegi jamani, msisahau magnesium, msisahau magnesium kubeba, msisahau maji, msisahau glucose, msisahau.
Jamila, zima mic. Jamila, ukipanda juu zima mic, tutakushusha. Usipozima mic tunakushusha.
Jamila, zima maiki Jamila, na huyo Haziza. Jamani, tunasisitiza tena, umeme kuna sehemu zimezimwa.
Aziza, zima mic.
Kama una power bank, hakikisha kwa nyinyi ambao bado huko taratibu za umeme hazijakatika, muweke power bank zenu chaji ili ipate kusaidia na iweze kuwasaidia watu wengine. Kwa hiyo mabango, mubebe mabango, maboksi mlioandika, vipeperushi kwenye nani, kwenye vile vitambaa vyeupe, jamani, mbebe kwa wingi. Hakuna askari ambaye atamzuru mtu. Tunavyoandamana jamani, tusiandamane kwa kukimbia, tuandamane kwa kurelax, sio kwa kukimbizana. Kuna mtu alikomenti hapa, sijui kuna genge, sijui tuchukue machungwa. Hakuna kuchukua machungwa ya watu. Haya maandamano ni ya amani, hakuna kugusa mali ya mtu yoyote, na ndio maana siku nzima tunasisitiza tubebe maji, biskuti, vikeki vile ambavyo vinaweza vikakaa siku tatu nne, vinaweza kuvumilia. Tubebe magnesium, tubebe glucose, tubebe, tutembee navyo. Power bank jamani, chajini power bank. Ukimwona jirani yako chaji imeisha, usimnyime. Power bank ikijaa vizuri, unaweza mkachajia tatu watano. Ubinafsi tuweke pembeni kwa kipindi hiki. Cha kwako kiwe cha mwenzio na cha mwenzio kiwe cha kwako. Kwa hiyo tutoke tuongeze namba, tutoke tuongeze namba. Haya mambo ya kulandalanda kwenye malive ya watu wengine yatawahamisha akili. Focus akili yako inavyoona kwenye haki. Fatisha nafsi yako inavyosema kwenye haki. Usisubirie mtu aje akupaplishe. Fanyisha akili yako kwenye haki. Na hapa hatutaki mtu kuja kutukomentia si unaenda Ikulu, si unaenda wapi. Kama unaenda Ikulu, nenda kimpango wako. Usije hapa kuja kutuharibia, kututoa kwenye mstari. Hatutaki. Wengine wanasema sijui tuende kwa Suma, sijui kwa nani.
Marekani, Malik, Marekani, kila
Hatutaki. Kila mtu naam.
tumpe nafasi Miami tumsikie naye na nini, utaendelea. Ngoja tuendelee kwa kupata update za
Miami karibu Mihami.
Asante, ninashukuru. Nilikuwa kwenye shida mtandao huku, niko sehemu za Mtwara huku, lakini wakati asubuhi natoka ilikuwa mtandao mna, ila nilipofika maeneo ya Mbagala ndio maana nimeingia hewani hapa. Sasa kuna watu ambao walikuwa kidogo wanazuia zuia tusipite huko, lakini sasa hivi nimepata update kwamba wanapita. Kuna watu wengi hapa ambao nimeongea nao wananyoosha hivyo. Kwa hiyo tunategemea kwenye saa 12 au saa 10:30 watu watakuwa, kwa sababu kuna magari huko, tunatembea na miguu, tunatembea na miguu na inategemea kwa sababu ya mwendo ni mrefu,
Nashuka kidogo, nakuja dakika 2 eh.
tunatembea taratibu taratibu, ni saa 12 au
Nataka nisome DM.
Miami ukishuka hapo tunakuomba udownload VPN ikusaidie.
saa ngapi?
Miami network yako iko chini sana. Shuka chini, download VPN inaitwa Proton au VPN inaitwa Turbo au tafuta VPN inaitwa Thunder, itakusaidia ukipanda live hapa, hamna shida. Crucial Line, washa mic. Na mtandao wako uko chini kishenzi. Crucial Line, Crucial Line, washa mic, wasalimie. Geoffrey Rugakila, mshusheni huyo Crucial, mshusheni Crucial. Geoffrey, Geoffrey Lugakira. Comment section wanangu nawakubali sana. Nawakubali. Yaani kilinki kikija tu mnakishambulia chap. Geoffrey, washa mic kama una cha kuongea shuka chini, mshusheni huyo mpunguze. Hatutaki mijitu ya namna hii. Yaani ukija juu hapa uwe na uhakika kitu gani unakuja kuongea. Maswala ya kupanda ili uonekane hatuyataki. Tumeni request, tumeni request, pandeni juu.
Pandisha pandisha watu, pandisha tusikilize. Tumeni request jamani, kwa watu ambao hamjui kutuma request, shikeni hivyo vijumba vyenye vijumlisha jamani, mpande hapa juu.
Tumeni request mpande juu. Bea B.
Naomba kutoa taarifa, niko Mwanza hapa.
Yes, Prince endelea. B zima mic. B zima mic. Prince endelea.
Niko Mwanza, nitokea maeneo ya Ilemela nikatembea mpaka mjini. Kizuizi cha kwanza kiko Rock City Mall pale, na unakutana na gari moja moja na hawana shida, kwa maana gari ya jeshi au polisi. Nikatembea mpaka maeneo ya mahakamani, mahakama ya mwanzo hapo karibu na jengo la CCM mkoa, karibu na Central ya polisi hapo mjini kati, kwenye garden pale kuna kizuizi pia kingine. Nikatembea mpaka Kisamaki kule, nikakatisha mtaa wa unaitwa Karuta, unatokezea Sahara, nikatokezea hapo, nikatembea Sahara, nikashuka mpaka Nyerere Square. Nadhani mnakumbuka tulipointi hapo, si ndio?
Tunakumbuka Mzalendo unasikika.
Sisikiki? Sawa. Kwa hiyo nimefika pale, nikawa nimekaa, nikachukua na baadhi ya video pale. Kuna gari moja pale la washawasha na lina askari wachache tu ambao hata kama watu wangekuja labda hata kama watu ni 100 hawawezi kuwadhibiti. Kwa hiyo walisia huko hivyo, ninavyoongea na nyinyi hapa nimefika karibu na shule ya Lake Secondary High School karibu, ambayo iko karibu na Sekou Toure hapa. Nimejaribu kupitia hii njia ya huku nione kama kuna beria pia. Narudi huku nilikotoka, maana nimeona kuna sehemu maeneo ya Pasiansi kule kuna watu tayari wako barabarani. Sasa tunajirudisha huko nikaone ili kuongeza namba ndio tujue tunaelekea sehemu ambayo tulikubaliana. Kwa hiyo nitaka kuwajulisha hivyo
Prince Mzalendo, watu wa Mwanza tunawarispect sana.
kwa wale ambao mko Mwanza,
Watu wa Mwanza tunawarispect.
kwa wale ambao mko Mwanza, barabara ya kupitia Sekou Toure kama umetokea ya poti iko wazi, hakuna beria yoyote. Kwa hiyo nataka nifike sehemu ambapo kuna watu wa kutosha, tupitie barabara ya huku juu. Hata hivyo, kwa ujumla hakuna nguvu kubwa ambayo inayoonekana kwamba kuzuia haya maandamano yetu ya amani ukilinganisha na tarehe 29. Maana tarehe 29 nilikuwepo, tarehe 30 na 31. Kwa hiyo ni swala la muda. Nilikuwa naongea na watu wanasema inawezekana kweli kuna mjinga mmoja, nilikuwa nimekaa sehemu wakati ndo naelekea mjini, nipita sehemu nikakaa nipumzike niendelee na safari. Akasema mbona watu wenyewe hawapo? Watu nikamwambia hata maji huwa hawezi kuyatenga kwenye jiko ya utenge yachemke hapo hapo. Yanaanzaga taratibu, na tarehe 29 ilianza kama hivi hivi. Nikamwambia uzuri pia maandamano yetu hayana ukomo. Kwa hiyo tutaenda hivi mdogo mdogo mpaka mwisho wa siku kitaeleweka, kile tunachokitaka tutakipata. Nachoshukuru ile swala la nguvu kubwa halipo, yaani halipo kabisa. Ndicho nachoshukuru Mungu. Asante.
Bwana Prince Mzalendo, tunashukuru sana, utakuwa unapanda hapa kutupa update. Watu wa Mwanza, I say well done. Watu wa Mwanza yani mnaupiga mwingi. Unaweza ukashuka hapa ukatulia chini, muda huo tunapandisha watu wengine watupe update. Ngane bu, washa mic. Libra narudi tena. Ngane bu, mshusheni huyo Ngane bu.
Ya.
Aongee.
Nipo kwenye line.
Yes, twende kazi kaka, tupe update.
Mi nipo Mbeya hapa.
Yes. Libra washa mic, tupe update kaka.
Ya wakuu, habari za muda.
I say safi safi.
Ya See, nimejitahidi kutoka Mbezi mpaka huku, ingawa kulikuwa na shida, hauwezi kupita Lugalo au yaani ile barabara ya Lugalo pale ya njia panda, kuna beria ambayo inasumbua. Kwa hiyo ili kufika angalau kufika Mlimani City ni lazima uzungukie hii barabara ya ambayo inakuja kutokea hapa Survey. Kwa hiyo unapita kama inaitwa Makongo Juu, then unapita nayo inakuleta mpaka huku Survey. Plus unatakiwa uhakikishe unakuwa mpole kwa sababu ukifika pale njia panda ya kukunja kuelekea UDSM na Mlimani City kuna beria ya jeshi. Kwa hiyo na penyewe pale kwenye beria ya jeshi, kwa hiyo ni yani kuwa tu mpole na kumweleza kama nilivyowaambia hapo mwanzoni,
Ndio.
We'll work it out.
kumwambia kama nilivyowaambia hapo mwanzoni ya kwamba yani location ambayo unatoka iwe ni location ya kazini kwako, na location ambayo unaenda ndio iwe location ya nyumbani. Kwa hiyo mfano kama mimi kutoka nilikotoka mpaka nimefika, nilikuwa nawaambia kwamba mimi nyumbani ninaishi Sinza. Kwa hiyo ina maana hawakuwa na uwezo wa kunifanya kunirudisha nilikotoka kwa sababu ninakoelekea ni nyumbani. Yeah. Kwa hiyo ni kujitahidi tu kuwa na maelezo ambayo yanajitahidi, alafu pia kuwa wapole, msitumie nguvu.
Hapo inakujapo tu sijui ni nini.
Ingawa sasa